Tulioko kwenye ranchi tufuge, tufuge, tuwe wafugaji. Hii habari ya kusema majani yaote ya Mwenyezi Mungu, hapana. Majani yanaoteshwa pia. Wafugaji huotesha majani, hawasubiri tu yale. Sasa sisi kwenye ranchi zetu hatufanyi hivyo. Lakini kwenye maandiko yenu mmeandika vizuri kabisa kwenye business plan zenu, nitafanya 1, 2, 3, baada ya miaka 5 njoni mnitazame. Lakini wengine mko miaka 5, 7, ngapi, tunawatazameni hamjabadilika. Na wengine ndio hao ambao mmebadilisha matumizi, mnalima, na wengine hamlimi lakini mnakodisha wanaokuja kulima kwenye hivyo vitalu vyenu. Sasa hiyo ni kinyume na makubaliano. Sasa uamuzi wetu kama serikali, wale mnaolima badala ya kufuga tutawanyang'anya vitalu. Hilo naona mpigi makofi. Wale ambao mnalima hamfugi, mnalima tu, vile vitalu tutawanyang'anya na muda sio mrefu. Lakini kuna ambao pia wana vitalu alafu akaweka na ng'ombe wake 20, alafu eneo lingine amepangisha wenye mifugo wengine, ameita mifugo ya jamaa zake, wanamlipa hela. Na ninyi hao tutawanyang'anya vitalu, na tutawanyang'anya. Wewe umeleta mifugo ya mwenzako, anakulipa hela badala ya wewe kufuga, na huyo anayekulipa hela hana kabisa dalili za kubadilika. Hana dalili, maana yeye ameleta tu ng'ombe wake wachunge wapate malisho basi. Kwa hiyo hana dalili za kuwa mfugaji. Sasa wewe tutakunyang'anya kwa sababu kumbe ulisema ni mfugaji, sio mfugaji. Tutawanyang'anya. Lakini kuna ambao mmeomba maeneo makubwa. Kwa wastani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wawekezaji waliobaki 12 wana wastani wa hekta 2500 labda kila mmoja. Lakini ana hekta 2500, ni eneo kubwa, lakini ng'ombe aliyoweka ni 50 na wala hawaongezeki. Kwa hiyo na ninyi pia tuna review, tutawanyang'anya. Maana ng'ombe wako nje wengi, tunataka ng'ombe waingie maeneo maalum ya kufugia, ya kulishia. Tuondokane na kelele za tunazopigiana na Mheshimiwa Pindi Chana. Mimi ni waziri caretaker kule pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na utaratibu ule ulioueleza, lakini sisi tutakuwa na utaratibu endelevu kuhakikisha ranchi ya Usangu inatumika kikamilifu na kwa ufugaji pekee. Tuahidi mbele zako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hili tutalisimamia pamoja na utaratibu utakaofanya leo, lakini hili tutalisimamia ili ranchi ya Usangu tupate wafugaji walio makini na tupate tija kwenye sekta ya mifugo.